Taarifa mbalimbali zimeendelea kutuambia au kuonyesha kwamba Henock Inonga anaweza kuondoka kunako klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu, yani baada ya msimu huu kumalizika, basi Henock Inonga anaweza kuwa si tena mchezaji wa Simba Sports Club licha ya kwamba mkataba wake unamalizika mwaka 2025. Na miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikimwinda nyota huyu ni pamoja na AS FAR Rabat ambayo inanolewa na Nasreddine Nabi ambaye amewahi kufundisha soka hapa Tanzania. Kwa hiyo basically inawezekana wakawa wako serious na dili hili. Na tayari kuna vyanzo vyangu vinaonyesha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba wamekuwa wakiwatathmini kwa ajili ya kuja kuziba pengo la Henock Inonga, akiwemo bwana mdogo Rogers Torachi Ochaki wenye umri wa miaka 20 ambaye anakichafua pale katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Lakini Simba Pro tumeona kitu gani, au sio? Simba Pro leo tumekuja na pendekezo letu ambalo tunaamini mchezaji huyu akisajiliwa basi anaweza kwenda kuziba pengo la Henock Inonga Baka. Umri wake ni mdogo na anaweza kuwa na career ndefu zaidi, lakini vile vile bado ana uchu wa mafanikio. Sasa ukitaka kujua huyu mchezaji ni nani, basi hakikisha unabaki na mimi kuanzia video hii inaanza mpaka inaisha. Lakini nikukumbushe wewe mwana Simba, grupu bado lipo. Tutafute kwa namba 0626629644 ili tuweze kukuunga kwenye grupu letu la Simba Pro. Sisi kama wana Simba tutakuwa tukidiscuss mambo mbalimbali kuhusu timu yetu pale, lakini vile vile nitakuwa nakuletea updates ya ndani za ndani kabisa kuhusiana na klabu yako ya Simba, especially kwenye transfer window ambayo kwa sababu ligi inaelekea ukingoni. Kwa hiyo maana yake kutakuwa kuna heka heka za usajili. Mimi nitakuwa niko hapa kwa ajili ya kukudadavulia ni wachezaji gani ambao watasajiliwa na Simba, ubora wao na kila kitu. Kwa hiyo kama bado huja follow ile page yetu ya Instagram inajulikana kama Simba Professional, basi fanya hivyo, kaifollow hii Simba Professional ili updates mbalimbali za uhakika kabisa zinazohusiana na klabu ya Simba uweze kuzipata pale katika account yetu ya Simba Professional. Tuje sasa kumtizama huyu nyota ambaye leo ninakuambia atafaa kwenda kuziba pengo la Henock Inonga. Anaitwa Regan Diamana. Regan Diamana. Of course Regan Diamana ni mlinzi wa kati ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza mpira, manake ball playing center backs. Of course huyu amezaliwa tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2004. Basically atakuwa na umri wa miaka 20 kasoro, manake bado miezi kadhaa aweze kufikisha miaka 20, na mpaka sasa anacheza katika kikosi cha DC Motema Pembe ambacho kama mnakumbuka vizuri ni klabu ambayo Simba iliweza kumsajili Henock Inonga akitokea hapo DC Motema Pembe. Kwa hiyo klabu ya Henock Inonga kabla kuja Simba ilikuwa ni DC Motema Pembe. Bwana mdogo huyu Simba Pro tunaamini ndio mchezaji ambaye anaweza akaenda kuziba pengo la Henock Inonga na pengine kuadi ubora zaidi ya kile ambacho amekuwa akikifanya Henock Inonga, kwa sababu bado ana umri mdogo. Of course, kwa nini Simba Pro tunaamini hivyo? Labda tumtizame huyu Regan Diomana au Regan Diomana ni mchezaji gani, au sio? Regan Diomana kwanza ni beki wa kati ambaye ana uwezo mzuri wa kucheza mpira, manake wanaitwa ball playing center backs. Of course ni mzuri, anapenda kutumia zaidi mguu wake pendwa ni mguu wa kushoto, lakini vile vile nafasi ambayo amekuwa akienjoy kucheza ni upande wa kushoto, manake beki wa kati upande wa kushoto, au sio? Of course Regan Diomana ni licha ya umri wake mdogo, lakini ana fitness kubwa, ni manake ana mwili mkubwa na ana uwezo mzuri wa kusogea kutokea eneo la katikati na hupendelea kusogea mpaka eneo la kiungo kwa ajili ya kupress mpira na kujaribu kuwini mpira katikati ya kiwanja. Hivyo akija Simba tunaamini anaweza kusaidia, kwa sababu Simba ni timu ambayo inapenda kukabia mbali kidogo na lango lake, manake ile high defensive line na kumfanya Regan Diamana kuwa comfortable hasa anapokuwa maeneo ya juu ya kiwanja, kwa sababu ana uwezo mzuri wa kupokonya mipira na kuweza kuzuia counter attacks ambazo zinaweza zikajitokeza. Of course tuangalie sasa kwa undani ubora wa nyota huyu Kinda. Of course Regan Diomana kama nilivyotoka kumueleza awali ni mchezaji ambaye ana utulivu sana hasa anapokuwa katika zoni yake, maanake ni ball playing center backs. Kwa hiyo ana uwezo mzuri wa kukaa na mpira na kucheza na wenzie kwa kupiga zile pasi fupi fupi. Of course ukijaribu kuangalia hii structure ambayo amekuwa akitumia kocha Jane Ntumba katika kikosi cha DC Motema Pembe. Of course hawa DC Motema Pembe wamekuwa mara nyingi wakifanya build up na wachezaji watatu na nyuma safu ya ulinzi ikiongozwa na huyu Regan Diomana pamoja na Arsene Gomez Lombet ambaye ndo wamekuwa mabeki wawili wakati, alafu fullback mmoja amekuwa akibaki chini, alafu wachezaji wengine saba wakicheza kuanzia kwenye eneo la kiungo na kutengeneza pia mstari wa eneo la ushambuliaji.
Mara nyingi huyu Diomana amekuwa akicheza katika formation hii ambayo ni exactly the same na ambayo imekuwa ikitumika katika kikosi cha Simba. Diomana amekuwa ni mchezaji ambaye anakava eneo kubwa sana upande wa kulia, lakini upande wa namaanisha upande wa kushoto na eneo la katikati, ambapo amekuwa akijaribu kukava yale maeneo ya wazi ambayo yamekuwa akiachwa wazi na mlinzi wake wa kushoto ambaye akiwa ana overlap anaitwa Isaac Wilagi. Mara nyingi Isaac Wilagi aki overlap ile space upande wa kushoto, zile wide spaces, amekuwa akikava yeye na kuweza kuzuia mashambulizi yote kutokea katika eneo hilo. Hivyo ni mchezaji ambaye ana work rate kubwa, na kama ukijaribu kufuatilia Simba, maeneo ambayo yamekuwa akituumiza sana ni maeneo ya pembeni pindi ambapo mafullback wetu wamekuwa wakipanda, mfano labda Shomari Kapombe au Zimbwe Junior, basi mabeki wetu wanakuwa wana eneo kubwa la kukava na mara nyingi muda mwingine inawashinda, lakini huyu Regan Diomana amekuwa akifanya vizuri. Of course ukijaribu kuangalia takwimu za Simba, magoli yao ambao wamekuwa wakiruhusu, of course magoli yao wameruhusu kwa asilimia 53.15 wameruhusu kutokea maeneo ya pembeni, lakini wakiruhusu magoli kwa counter attacks kwa asilimia 38.45. Nafikiri unaona jinsi gani ambavyo Simba amekuwa akiruhusu magoli kupitia counter attacks, lakini maeneo ya pembeni. Hivyo kama tukimsajili Regan Diomana ataenda kusolve hili tatizo, kwa sababu ana uwezo pia wa kucover zile wide areas ambazo pindi ambapo mafullback wetu wanapanda, yeye anaweza akakava bila shida yoyote. Lakini jambo la pili ni kwamba huyu jamaa ana matumizi mazuri ya mguu wake wa kushoto, lakini vile vile ana uoni mzuri wa maeneo yote ya uwanja. Of course tunaita vision, ana ile vision ambayo inamsaidia yeye kuweza kupiga pasi za aina zote kwenda maeneo ya pembeni kwa wachezaji ambao wanafanya mikimbio ya mwisho maeneo ya pembeni nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani, au sio? Jambo ambalo ukijaribu kuchunguza kwa upande wa Simba, mipira mirefu kutokea nyuma kwenda maeneo ya pembeni kwa washambuliaji imekuwa changamoto. Mfano ukijaribu kuangalia takwimu za Henock Inonga katika aina hii ya mipira amekuwa akifanikiwa kwa asilimia 34 pekee, na muda mwingine mipira hii anavyojaribu kuattempt inaweza kusababisha au kuzalisha mashambulizi ya kushtukiza. Nitakupa mfano katika mchezo wa dabi dhidi ya Yanga ambao tulipoteza kwa mabao 5, Henock Inonga bao la 5 aliisababisha yeye kwa kupiga mpira wa aina hii na kuzalisha shambulizi ambalo lilienda kuzaa penalty iliyozalisha bao la 5. Of course Regan Diomana ana strength ya kupokea mipira kutokea chini, manake deep areas, na kujaribu kuswitch kwenda maeneo ya pembeni kwa runners ambao wanafanya mikimbio maeneo ya pembeni kiufasaha na ikafika. Kwa hiyo hii strength inaweza ikatusaidia sisi sio tu kwenye defense, lakini hata offensively, manake wakati tunashambulia anaweza akatu offer hicho kitu na kutufanya sisi kuwe na maeneo ya pembeni, akazalisha mashambulizi mazuri zaidi na kupitia mashambulizi ya kushtukiza kutokea mipira ya nyuma ambayo inatumwa nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani. Si hivyo tu, Regan Diomana pia ni mchezaji ambaye ana compact body shape. Nikisema compact body shape maana yake ana uimara, lakini vile vile ana nguvu. Maana yake hizi humsaidia yeye kuweza kustep up between the opponent. Maana yake anaweza akamtoa kwenye reli kiungo, na maanisha anaweza akamtoa kwenye reli mpinzani na kujaribu kukaa mbele yake na kumnyima nafasi ya yeye kuweza kucheza mpira. Ile compact body shape pia inamsaidia yeye kuweza kucover ule mpira na kumaintain control ya mpira mpaka pindi ambapo wachezaji wenzio watakuja kumsaidia, au sio? Hii inamfanya yeye kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiwin zile duels zake na kumsaidia yeye kuweza ku maintain possession. Lakini si hivyo tu, ni mtulivu pindi anapokuwa kwenye possession, manake comfortable under possession, na humsaidia pia kumiliki mpira kirahisi na kuweza ku exchange passes na wachezaji wenzake. Lakini ukiachana na hivyo pia Regan Diomana ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mzuri sana wa kupiga tackling. Timing ya tackling zake ni bora kabisa, na kama unavyojua yeye anatumia mguu wa kushoto, hivyo hupendelea kulalia bega lake la kulia ili kuweza kupata balance ya kujaribu kucheza mpira kwa mguu wake wa kushoto ambao unakuwa karibu na mpira na kumaintain ile balance. Na pindi ambapo anafanikiwa kuwin ule mpira, hujaribu kusogea nao haraka na kumaintain mashambulizi kwa ajili ya kuifanya timu iweze kushambulia muda wote wa mchezo. Of course si hivyo tu, Regan Diomana pia nimetoka kueleza awali, hupendelea zaidi kutoka kwenye eneo la mstari wake wa ulinzi na kusogea katikati kwa ajili ya kupress viungo washambuliaji ambao wanapenda kupokea mpira nyuma ya mgongo wa lango lake. Manake hii huwafanya sasa wale viungo washambuliaji ambao wanapenda kupokea mpira nyuma ya mgongo wa lango lake Kutokuwa comfortable kureceive mpira au muda mwingine kuwalazimisha kupoteza mpira au kufanya makosa ambayo yanaweza yakafanya shambulizi kuweza kufia katika miguu yake, au sio? Lakini kama hujui ni kwamba huyu jamaa sio mrefu sana. Reagan Diomana of course anacheza kwenye 1.82 meters feet, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wana timing nzuri sana katika kucheza mipira ya vichwa. Na mara nyingi huwa amekuwa akiruka juu zaidi kuliko wapinzani wake, na muda mwingine huwa anasaidia timu hata walinzi wenzake kuweza kurecover ile mipira ambayo ni second balls ambayo imetokana na yeye kuweza kuwin mpira au kumnyima mshambuliaji ule uhuru wa kuweza kucheza mpira wa vichwa kwa utulivu, au sio? Hii inamfanya kuwa mchezaji ambaye ana nguvu. Lakini si hivyo tu. Huyu jamaa ana miguu mirefu, alafu hatua zake ni ndefu na kasi, ana spidi kubwa. Hivyo inamfanya yeye kuweza kuwin mipira ya kukimbizana, au sio? Manake kama mpira umepigwa kutokea nyuma safu ya ulinzi, yeye ana uwezo wa kukimbizana. Kama umefuatilia vizuri, hii ni changamoto kubwa sana kwa upande wa Simba, kwa sababu katika magoli ambayo Simba wamefungwa, magoli 8 yametokana na washambuliaji wa timu pinzani kupigiwa mipira nyuma ya safu ya ulinzi ya timu pinzani na kuanza kukimbiza mabeki wetu, na hatimaye wanaweza kufanikiwa kwenda kufunga mabao. Fikiri Mateo Anthony, Prince Dube na wachezaji wengine ambao wamekuwa wakicheza eneo hilo pamoja na Leliant Lusajo ni miongoni mwa mifano hai ya jinsi ambavyo Simba wamekuwa wakiruhusu kufungwa kwa aina hii ya mipira. Lakini Reagan Diomana ana spidi na miguu yake, hatua zake ni ndefu, inamsaidia yeye kuweza kuwin mipira au kuweza kumcounter yule mchezaji ambaye anakimbizana naye na kuweza kumwin kwenye speed, na ile compact body shape yake inaweza kumtoa relini yule mshambuliaji ambaye anataka kugombania mpira pamoja naye na kuweza kumtoa kwenye reli. Kwa hiyo hii itatusaidia sisi kuweza kumaintain au kutoruhusu tena yale magoli ambayo mipira inapigwa nyuma ya safu ya ulinzi. Lakini si hivyo tu, spidi yake inamsaidia kuweza kuwin mipira nje ya boksi lake, lakini vile vile kuwahi pasi ambayo pasi za mbele ambazo zinapigwa kwa ajili ya mshambuliaji kuweza kuzifikia, yeye anaziwahi mapema kabla ya mshambuliaji wa timu pinzani kuweza kuzifikia. Hii itatusaidia sisi kuweza kudhibiti mashambulizi, zile direct through balls kutokea katika eneo la mwisho la timu pinzani zitapungua kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba Diomana ana uwezo mzuri sana wa kuwin aina hii ya mipira. Si hivyo tu, Diomana ni miongoni mwa wachezaji ambao wana utulivu kama nilivyotoka kusema under possession. Hivyo hata kwenye system yetu ya kushambulia, manake 3-2-5, ana uwezo mzuri sana wa kumaintain possession na kuregain muda wote, si tukawa tuna umiliki wa mpira either kwenye eneo letu, kwa sababu ni accurate passer, ni pasa mzuri wa mipira mirefu, lakini hata zile short passes. Lakini vile vile kama unafuatilia vizuri, ni miongoni mwa mchezaji ambaye yuko very good katika kuwin mpira punde tu ambapo tumeupoteza, maanake ana regain possession very quick. Kwa hiyo hizi factors zinamfanya kutick boxi zote tatu za kuweza kumfanya kuwa mchezaji ambaye anatakiwa na Simba, kuanzia umri wake, uwezo wake, lakini potential ambayo atakuja kuwa nayo katika career yake, au sio? Nimempendekeza huyu Reagan Diomana, na kama tutampata, kwanza atamsaidia Che Malone kuweza kurudi kwenye nafasi yake pendwa ya beki wakati, lakini upande wa kulia, kwa sababu sasa hivi analazimika kucheza upande wa kushoto, lakini atarudi kwenye nafasi yake pendwa ya beki wakati upande wa kulia kama alivyokuwa akitumika katika kikosi cha Cotton Sports. Lakini vile vile atakuja kuitransform, manake kuja kuipa sura mpya kabisa safu yetu ya ulinzi ambayo imekuwa ikiundwa na Che Malone pamoja na Henock Inonga, au sio? Nafikiri hata wewe unaweza ukawa na maoni yako, unaweza ukaniandikia hapo. Bwana Dullah, mimi nafikiri kuna mmoja mbili tatu, au kuna beki huyu na huyu na huyu, naomba umfanyie review tuweze kuona kama anaweza kufaa kutua katika klabu ya Simba. Kama bado huja subscribe, hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele iliyo mbele yake ili tunapopost updates kama hizi uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.